Na hata sisi watu wa dini leo kiukweli tuwe wa kweli, sisi wenyewe tumetaitiwa. Wakaja na kauli mbiu inasema hakuna Mungu isipokuwa akili. Islam tunasema la ilaha illa akili. Ule utawala wa kidini uliangushwa. Zamani walikuwa wanaita theocracy. Theo maana yake ni Mungu, krasi maana yake ni utawala wa Mungu. Kwa hiyo kuna kipindi Ulaya ilikuwa chini ya utawala wa kanisa Katoliki zaidi ya miaka 1000. Ikaja nadharia kwamba Mungu amepinduliwa madarakani. Ndio wakaja na hiyo nadharia kusema hakuna Mungu isipokuwa akili. Papa alikamatwa akafungwa Ufaransa, alifia Ufaransa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunafanya kipindi na Sheikh Abubakar Kada. Tunajadili dini. Leo tunajadili dini kwa sababu ya watu wengi wanavyofikiria na wengine ambavyo wanasema. Kuna hoja ya msingi sana ambayo nimekuja kuipata sasa hivi kwamba dini hizi zilizopo, dini hizi ambazo ni dini za Ibrahim, yani dini ambazo zinatokana, ambayo matawi yake wakirudi nyuma wanasema zimetoka kwa Ibrahim, ni dini za kutungwa. Watu waliona njia gani ya kumtawala mwanadamu mwenzake, kwa sababu dini zinasaidia watu wasifikirie vizuri, wakaona wazilete hizi dini ambazo ni Uislamu, Uyahudi na Ukristo. Hizo dini tatu walizileta kwa sababu waliona itakuwa njia rahisi zaidi ya kuwatawala watu. Watu wakiwa wanafikiria sana bila tumaini wataleta fujo, lakini ukiwaletea dini ambazo zitawapa tumaini na kuwaondolea uwezo wao wa kufikiri, itakuwa rahisi kuwatawala. Sasa leo Sheikh hapa nikasema tujadili historia ya hizi dini zilianzeje, kwa mujibu kama nyinyi viongozi wa kidini, nyinyi walimu ambao mnafundisha, mnasoma, mnaweza mkatusaidia zaidi. Je, kuna ukweli gani hapa? Ni kweli kuna yakini ya haya yanayoongelewa kwamba kuna Mwenyezi Mungu, kuna mbingu, kuna pepo, Mungu hapendi yale tunayofanyiana? Kwa sababu tukiangalia ndani ya vitabu vya dini vile vile hizi dini zenyewe zilikuwa ni kama zinafosiwa. Tukiangalia kuna mwaka fulani wanasema ni mwaka wa miaka ya giza, miaka ya giza ambayo watu wote walikuwa wanaamini kwamba kuna Mungu. Wote walikuwa wanalazimishwa, ukikataa, ukiuliza maswali ni kuuawa. Na hizi dini nazo zimeleta hivyo hivyo, yani zimeingizwa kwa njia fulani za fujo, zingine kwa ushawishi. Sheikh, karibu sana. Asalamu alaykum, habari za leo?
Wa alaikum salam. Kwanza naam, kwanza nikushukuru ndugu yangu Simulizi, maana ndio AKA ndio jina lako hilo la kazi.
Ngoja nakushikia. Ndio.
Na hii mada ni mada nyeti kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika kusema ukweli, na maumbile ya binadamu yalivyo, hatuwezi kuwa na fikira moja. Hilo lazima liwe wazi.
Sasa
Hatuwezi kuwa na fikira moja. Na ndio maana kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna wapagani, kuna atheist ambao hawaamini kabisa kuna Mungu.
ndio.
Wote hawa ni wanadamu.
Okay.
Na fikira zote hizi ni changamoto hata kwetu si watu wa dini.
Ndio.
Tukae mkao wa kula kwa sababu tunachallenjiwa sasa. Na tukishindwa kujibu hizi hoja, ina maana kwamba hawa wenye nadharia hizo watakuwa wameshinda kwa msingi huo.
Ndio. Okay.
Lakini kimsingi niseme kama ulivyoweka mada kwamba, na kama ulivyoeleza tangia mwanzoni, hiyo fikra kwanza, mimi kusema dini za Ibrahimu sijakataa, nakubali, ila kimsingi nasema vile dini si za Ibrahimu.
Okay. Si dini za Ibrahim.
Wale wanasema hivyo wamekosea.
Okay. Tunaona wale wanaandika Abrahamic religions wakimaanisha kwamba Uyahudi, Ukristo na Uislamu ni dini ambazo tukirudi kabisa mtu mwenyewe mwenye imani ni Ibrahim, ambayo watu wengi wakiamini wanaamini na wanamwabudu huyo Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahim.
Wakisema hivyo wako sahihi, lakini hawako sahihi vile vile, kwa sababu Ibrahimu alitumwa na Mungu.
Okay.
Kama tunaamini Ibrahim katumwa na Mungu, ina maana ile message alikuja nayo Ibrahim si yake, ni ya Mungu.
Okay.
Yaani ni sawa sawa na kusema hivi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahim.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba huyo Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahim sio Mungu wa Afrika wala wa wazungu. Sema wale wametumika tu kwa sababu walimjua Mungu sana, ndio maana wakatumiwa wao.
Okay.
Kwa hiyo Ibrahimu, ukisema dini ya Ibrahimu ni sawa, ni dini ya Ibrahim. Lakini Ibrahimu huyu kapewa huo ujumbe na nani? Kama amepewa na huyo Mungu Mwenyezi ambaye Ibrahimu anasema anamwamini, basi sio dini ya Ibrahimu. Kwa hiyo hao wanasema dini ya Ibrahimu alafu wanaishia kwa Ibrahimu hapa hapa. Nafikiri hiyo ni tafsiri ya kupotosha kimsingi. Sio dini ya Ibrahimu. Hata mfano mimi ndugu Simulizi, ukiniambia dini yako dini gani, nasema dini yangu Uislamu.
Okay.
Si nitasema dini yangu, lakini kweli ni ya kwangu.
Ndio.
Kwa itikadi yangu Uislamu dini ya Mungu.
Ndio.
Lakini serikali inaweza kusema ikanihoja hata kutambulisha, jaza dini yako dini gani, naandika dini yangu Muislamu.
Ndio.
Kama ni Mkristo dini yangu Mkristo, dini yake yeye. Lakini Mkristo anasema dini yake muasisi Yesu. Lakini Yesu vile vile ametumwa na Mungu. Cheni hiyo. Sasa wako sahihi wanaposema hivyo, dini ya Ibrahimu ni sawa. Na mimi naweza kusema dini yangu mimi dini yangu Muislamu.
Ndio.
Sawa? Lakini tunaangalia wa mwisho nani? Wa mwisho Mungu. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja. Dini ya Ibrahimu ndio, lakini Ibrahimu katumwa nani? Na Mungu. Kwa hiyo ujumbe ule ni wa Mungu yule Mwenyezi alimtuma Ibrahimu, alimtokea katika ule mti unaitwa Mwaloni wa Mamre. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 17 kuanzia mstari wa mwanzo.
Kwa hiyo nikija kwenye nadharia hiyo ya kusema kwamba dini hizi zililetwa kwa ajili ya utawala, ni sahihi.
Ndio.
Dini ni dola hizi.
Okay.
Hizi dini zimekuja kutawala watu na kuleta nidhamu duniani.
Okay. Okay.
Kwa sababu watu tangia miaka iliyopita walikuwa wanaishi ovyo ovyo, wanaabudu masanamu, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, mtu anachukua mwanae anamtoa kafara, wanafanya mambo ya kijinga. Kwa hiyo dini zimekuja kuleta nidhamu.
Okay.
Zimekuja kuleta nidhamu na utawala wa sheria. Ndio maana Taurati ni sheria, Qur'ani ni sheria, ili sheria ziwepo duniani, watu waweze kuishi kwa amani.
Okay.
Na hata serikali isingekuwepo leo hali ingekuwa mbaya sana.
Ndio.
Maana mtu angemchukua mke wa mtu, atakwambia wewe cha kunifanya huna, anamchukua na wewe cha kumfanya huna, lakini kwa sababu kuna polisi, kuna mahakama, watu wanaogopa. Kwa hiyo dini kama kwa tafsiri hiyo kwamba zimeleta kuwatisha watu ili watawaliwe, ni sahihi.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini watawaliwe kwa ajili ya Mungu, sio kinyume chake.
Okay.
Kwa jinsi watu wa dini tunavyosema hivyo. Tunakubali tafsiri hiyo, lakini tunasema ni kweli zinawatisha watu, zinawafanya watu wa nidhamu, lakini mwisho wa siku wafuate utaratibu ambao kwa imani yetu si watu wa dini, kwa upande wetu tunaamini kwamba huyo Mungu Mwenyezi ndio mwenye mfumo wake wa maisha. Kwa sababu ukisema neno dini, ndugu mtangazaji, lina maana gani?
Ndio.
Kwanza tuende hapo kwanza kimsingi.
Sawa.
Katika fasiri wengine wanasema dini ni njia.
Okay.
Njia ni nini? Katika lugha kuna kitu kinaitwa majazi.
Okay.
Ni yani neno njia ni la kuazima tu, kwamba unaposema neno njia maana yake ni kitu ambacho kinampeleka mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema dini ni njia, kwa maana kwamba dini inamfanya mtu afike kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio maana limetumika neno hili dini ni njia. Lakini kwa maana nyingine dini ni mfumo wa maisha,
Okay.
ambao huu mfumo wa maisha ima umetungwa na mwanadamu mwenyewe akaufanya kuwa ni mwongozo, pia utaitwa dini.
Okay.
Umenielewa vizuri ndugu mtangazaji? Kwa maana ya tafsiri ya sasa ya kitaalamu, hata serikali ni dini.
Okay.
Ni dini kwa maana gani unajua?
Ndio.
Serikali ina sheria ambayo ni katiba, lakini na sheria ndogo ndogo ambazo sheria tanzu ambazo zinatafsiri zile katiba.
Ndio. Ndio.
Dini inafungisha ndoa.
Ndio.
Serikali inafungisha ndoa mahakamani.
Ndio.
Dini ina talaka, serikali ina talaka.
Ndio. Ndio.
Dini ina mirathi, serikali ina mirathi.
Ndio.
Dini inasema usizini, serikali inasema ukimzini mke wa mtu faini shilingi labda 3,000.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya mfumo wa maisha ambao ima kauanzisha Mungu au mwanadamu, hiyo ni dini.
Okay.
Kwa hiyo hata ukisema mifumo hii, ujamaa, ubepari, ukomunisti, Uislamu, Ukristo, zote hizi ni dini ambazo kwa maana ya mfumo wa maisha ni dini.
Okay. Okay.
Sasa kazi inakuja sasa, kwa sababu dini ni swala la imani.
Ndio.
Unafahamu? Sisi watu wa dini, Mungu hatujamuona wala moto hatujauona, lakini ndio maana tunaitwa waumini.
Okay.
Ushafahamu eh?
Watu mnaoamini.
Tunayemwamini Mungu tusiyemuona wala haonekani.
Okay.
Na Qur'an imesema alladhina yu'minuna bilghaibi, kwamba waumini ni wale ambao wanamwamini Mungu asionekana. Lakini hao hao waumini wayukimuna swala, wanaswali, wayutuna zaka, wanatoa zaka, na wanaamini kwamba kuna malaika hawajawaona. Leo unaambiwa kuna pepo. Nani kaona pepo leo hapa? Hakuna. Au kuna moto. Dini ni imani. Na ndio maana mtu alazimishi.
Okay.
Na hata sisi watu wa dini leo kiukweli tuwe wa kweli, sisi wenyewe tumetaitiwa. Dini zetu hazitawali hata hapa Tanzania na dunia nzima, hakuna dini inayotawala sasa hivi.
Okay.
Mfumo unaotawala hapa ni mfumo wa kibepari ambao wenyewe mfumo huu wanasema kwamba ni secularism.
Okay.
Mfumo ambao unasema serikali haina dini. Na huu mfumo ulianza Ufaransa karne ya 16 baada ya French Revolution, baada ya mapinduzi ya Ufaransa. Maana kipindi hicho Ulaya ilikuwa inatawaliwa na papa zaidi ya miaka 1000.
Okay.
Lakini baadaye sasa wale wazungu walitaka kujikomboa, wakaja na fikra za mapinduzi. Ndio ikaja mapinduzi ya Ufaransa yalitoka karne ya 16, wakaja na kauli mbiu inasema hakuna Mungu isipokuwa akili. Kiislamu tunasema la ilaha illa akili. Hakuna Mungu isipokuwa akili. Ndio kauli mbiu ya mwanzo iliyokuja, kwa maana kwamba ule utawala wa kidini uliangushwa. Zamani walikuwa wanaita theocracy. Theo maana yake ni Mungu, krasi maana yake ni utawala wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi Ulaya ilikuwa chini ya utawala wa kanisa Katoliki zaidi ya miaka 1000. Utawala wa theocracy maana yake utawala wa Mungu ndio ulikuwa unatawala Ulaya. Lakini baadaye akatokea mapinduzi ya Ufaransa. Yalipotokea mapinduzi ya Ufaransa, ikaja nadharia kwamba Mungu amepinduliwa madarakani. Ndio wakaja na hiyo nadharia kusema hakuna Mungu isipokuwa akili.
Okay.
Ndio wakasema sasa serikali, wakaanzisha serikali ambazo hazina dini. Papa alikamatwa akafungwa Ufaransa, alifia Ufaransa ya kusini kule.
Okay.
Alifia gerezani papa.
Akafungwa kule, akafia gerezani. Ndio utawala wa kisekula ukaja rasmi kuanza kutawala. Na walichofanya wazungu ni kwamba wakarejesha ule utawala wa zamani wa Ulaya wa kidemokrasia. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna theocracy maana utawala wa Mungu, alafu kuna democracy. Demo maana yake ni watu, krasi maana yake ni utawala wa binadamu.
Okay.
Ndio wakaja na mfumo wa demokrasi kwamba mwanadamu ndo ameshinda, sasa kampindua Mungu. Utawala wa Mungu hautawali tena kule Ulaya, umekuja utawala wa kibinadamu. Wakarejea miaka nyuma wakati wa kina Plato, miaka 400 kabla kuzaliwa Yesu.
Okay.
Wakina Plato na kina Socrates na wanafunzi wao ambao walikuja na fikra za demokrasi, ndikawa zimerudishwa tena kwenye mfumo wa kutawala watu. Kwa hiyo mifumo ya demokrasia pia ni dini hizi. Zote ni dini hizi.
Okay.
Uislamu dini. Kwa hiyo serikali ikisema haina dini, wamekatisha maneno. Sasa na mtu kusema Kariakoo 100, kuna neno hajataja.
Okay.
Kariakoo shilingi 100 itakuwa sema hivi. Anasema Kariakoo 100 anakata.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ikisema serikali haina dini, kwamba haifungamani na dini yoyote serikali, lakini yenyewe ni dini, kwa maana ni mfumo wa maisha.
Okay.
Kwa maana wana sheria na taratibu. Na kila anachofanya dini nao wanacho. Hata bungeni wanamuomba Mungu, wao wana dini, kwa nini wanamuomba Mungu pale bungeni? Mungu yupi wakati dini hawana? Wewe jiulize ndugu mtangazaji.
Okay.
Kwa hiyo dini Mungu anaye. Ndio maana dua ya bunge inamuona muomba Mungu tuweze tutunge sheria za kuwatawala watu. Wewe ndio Mungu wa mabunge, Mungu yupi wakati yenyewe dini hamna?
Okay. Ninachoongelea hapa kwamba at some point hizi dini ilikuwa kama vile ambavyo walikuwa wanafanya wakati waliokuwa wafanya wale watu wa dini ambao walikuwa wanafanya, wanasema wanafanya plundering, wanaingia kwenye miji ya watu, wanafika kutawala kwa nguvu, kuvamia, kufanya nini bila dini. Baadaye dini nazo zilikuja kufanya hivyo, ikiwemo Ukristo, ikiwemo Uislamu. Uislamu uliokuja baadaye nao ulikuwa unavamia moja sehemu ambayo ilienda kuvamia mpaka kule Israeli, ikaenda kuvamia, ikavamia Syria, ikavamia Uturuki, nafika kule kuconvert watu waingie kwenye dini, lakini vita zinafanyika kabisa. Ndio maana anasema watu hakuna Mungu isipokuwa alisema walete hicho kitu. Ukikubali kwa hiari basi unamwabudu Mungu, ukikataa maana yake utalazimishwa, baadaye ndio ukageuka mfumo, watu wakaamini kwamba kuna Mungu. Lakini kabisa kabisa kiukweli kabisa hakuna Mungu, hakuna pepo, mtu ukifa imeisha.
Hao ni wa atheists ambao wanaamini hivyo kwamba hakuna Mungu, kwamba Mungu hayupo wala pepo hakuna. Wapo watu wanaamini hivyo, na dini hizo ndio za kipagani ambazo zipo, wala hatuna shaka. Kwa hiyo Uislamu uliteka kweli kama ulivyosema, lakini Uislamu haukumlazimisha mtu. Uislamu na nadharia kusema la ikraha fi din, Qurani sura ya pili ya 256. Hakuna kumlazimisha mtu katika nini? Dini. Isipokuwa Uislamu ukiteka sehemu unakuwa na tangazo kwamba tumeteka hii sehemu kwa mawili, ima mjisalimishe, mlipe kodi, wale watakao kataa kupinga wanashughulikiwa, lakini kama dola, kama leo serikali ilivyo sasa hivi. Lakini serikali za Kiislamu sasa hivi hatuna. Lakini zamani Uislamu ulikuwa ni wanajeshi, una serikali kabisa, una khalifa anatawala kama serikali. Kwa hiyo walipokuja na mifumo ni serikali, kwamba ni serikali ya Kiislamu, Islamic State. Dola ya Kiislamu inatawala, inafuata sheria zote za Kiislamu. Lakini kwa sasa hivi kama Tanzania sisi hapa Waislamu sisi hata wembe hatuna. Hatuna utawala wowote. Sisi dini yetu imebaki msikitini. Kwa hiyo nadharia hiyo haifanyi kazi kwetu sisi, na sisi wenyewe tumejisalimisha
Okay.
kwenye mfumo huu mpya ambao tumeletewa sasa hivi unaitwa the New World Order,
Okay.
ambao ni mfumo mpya wa dunia ambao sisi wote ni kinyang'anyiro tunagombewa.
Okay.
Sisi Waislamu hatumo, Wakristo hatumo, tumedhibitiwa hivi sasa. Wakristo hawana dola, Waislamu hatuna dola, tunatawaliwa na watu ambao leo hawaamini Mungu, ndio wanaotawala. Kwa hiyo katika mifumo hii ya sasa hivi duniani, Mkristo hana nguvu wala Muislamu hana nguvu. Wote tumedhibitiwa. Kwa hiyo wenzetu wameshinda kwa hivi sasa. Si Muislamu mwenye nguvu, na serikali yoyote duniani ambayo itashindana na hii mifumo inadhibitiwa. Umeona kama kwa Irani wanavyopigwa.
Okay.
Haitakiwi kwamba waendeshe kwa mfumo ule ambao wanaotaka wao wa dini. Nchi yote itakayoinuka kujaribu kuleta mifumo hiyo inadhibitiwa duniani. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi si wenyewe, ndugu mtangazaji, hayo yalifanyika nyuma, Uislamu uliteka, kukawa na dola kubwa kama Ottoman, dola zile Umawiya, dola kama Albasia, dola za makhalifa wanne. Lakini sasa hivi baada ya dola ya mwisho ya Ottoman, sisi Waislamu tumeshindwa. Wakristo nao dola yao ya Ulaya ambayo ilitawala ya Papa imeanguka. Sasa hivi wenzetu ambao wanasema hakuna Mungu isipokuwa demokrasia ndio wanaotawala. Sasa wao sasa ndio wanawajibika, kwa sababu sasa hivi sisi dini yetu za kutumia tunahubiri kwa hiari sasa. Atakayekubali Uislamu atakuwa Muislamu, atakayekubali Ukristo ni kwa hiari. Akifika miaka 18 tu ana hiari kuchagua Ukristo au Uislamu, na hakuna mtu atakayemlazimisha.
Kwenye mfumo huu wa sasa hivi kama kwa ulimwengu tunakwenda nao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, niseme kwamba ulivyosema uko sahihi, ila sasa hivi na sisi tumetaitiwa. Si Mkristo, si Muislamu, tuko chini ya mfumo mpya ambao huu unaendeshwa chini ya upagani. Hao wanaita Freemason, sijui Wayahudi wanatawala, na Wayahudi ndio wenye mikakati hii ambao sasa hivi wanaendesha ulimwengu. Hata Wakristo hawamo, ni Waisraeli hao ambao wako Marekani, wameshika serikali ya Marekani na wako pale Israeli wanapanga mipango ya kuweza kudhibiti ulimwengu na kuutawala kwa lengo kwamba aje Masihi aliyeahidiwa, ambao wao wanaamini kwamba atakuja siku moja ili waweze kutawala ulimwengu wote mzima.
Maanake hao Wayahudi kwao Yesu bado hajazaliwa.
Hajazaliwa. Wayahudi wana Masihi ambao wanamtegemea aje duniani, ambaye huyu atakuwa ni mwanasiasa
Okay.
ambaye atakuja kuunda dola ya Israeli. Na ili aje huyu Masihi lazima aende pale Israeli ajenge hekalu. Akishajenga hekalu ajitangaze kwamba yeye ni Mungu akiwa ndani ya ile hekalu, ambao Waislamu wanamuita Masihi Dajjal, huyo mwamba huyo. Na tuna dua kabisa ya kuomba kila swala. Tumetoka kuswali sasa hivi, lakini tukiswali lazima uombe dua, usikutane na huyo mtu. Sema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil kabri, Mungu najikinga kwako na adhabu ya kaburi, wa min adhabin nar, na adhabu ya moto wa jahannam, wa min fitnatil mahya wal mamati, na fitna za mitihani ya kifo na uhai, wa min fitnatil masihi dajjal, na fitna za huyo Masihi Dajjal ambaye ni Myahudi. Atazaliwa, atakuja kusimamisha dola kubwa duniani, atatawala ulimwengu mzima.
Okay.
Kwa itikadi yetu ya Kiislamu, kasoro miji ya Maka na Madina tu ndio utawala wake utafika, lakini sehemu dunia nzima atatawala huyo mwamba, ambaye mwanzoni atajiita yeye ni mtume, baadaye atajitangaza yeye ni Mungu, ambao Wakristo wanamuita mpinga Kristo.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndizo harakati ambazo zinaendelea sasa hivi duniani kuja kumtawalisha huyo bwana. Kwa hiyo kipindi chote hichi ni kipindi kigumu.
Okay. Kuna kitu ambacho huwa kinaongelewa tunapoongea kwamba hizi dini ni za uongo, ni kwamba ni za watu ambao hawafikirii, tuseme. Naweza nikasema hivyo japokuwa na sauti kama tu, lakini inakuwa hivyo. Sasa hivi tupo huru, una watoto na watoto, mimi mwenyewe vile vile ni kijana, lakini unakuta sisi vijana tunaanza kuzikataa dini. Hatujalazimishwa kwamba nyinyi haitakiwi muabudu. Tuna uhuru wote wa kuabudu.
Naam.
Lakini unakuta sisi ndio tunakwepa. Ni kwamba wamesema kwamba dini ni kama madawa kulevya ambayo yanakupa matumaini hewa. Ila kwa mtu anayefikiria na yakataa hayo matumaini hewa, ndio maana dini sasa hivi zinafeli. Ndio maana dini zinaanguka, kwa sababu vijana wa sasa labda wana akili sana, wanafikiria sana, na watu wengi ambao hawafanyi ibada, hawamwabudu Mungu, hawaingii msikitini wala kanisani, huwa wanajiona kwamba wana akili sana, wakilinganisha na wale wanaoingia wanaona kama wamepotea, wana matatizo gani hawa.
Kwanza hilo ni lijibu niseme kwamba hao wanaosema hivyo, hawa vijana si kwamba imetokea bahati mbaya.
Ndio. Okay.
Hawa vijana wameandaliwa. Mifumo ya shuleni sasa hivi inamwandaa kijana aamini hivyo. Kwa sababu gani, ndugu mtangazaji? Mimi mwenyewe nilivyokuwa nimesoma shule zamani na sasa hivi watu wanasomeshwa kwa binadamu, kuna nadharia mbili. Nadharia ya dini, binadamu wa kwanza ni Adamu na Hawa.
Ndio.
Wanafundisha shuleni. Nadharia ya pili, binadamu alikuwa nyani.
Yes.
Sokwe huyo, miaka sijui milioni 10, mwaka milioni 1,075,000 iliyopita.
Ndio.
Ilivyokuja mpaka miaka milioni 12 iliyopita ndio akaanza katika manyoya ya kutembea na miguu miwili, akaja. Wanafundishwa hivyo.
Ndio.
Sasa hii nadharia ya dini inafundishwa kidogo tu. Lakini nadharia hii mwanadamu alikuwa nyani, baadaye akabadilika mpaka akawa mtu kama tulivyo, ndio imetamalaki kwenye masomo. Na mtu anasomeshwa hivyo, unafia thamini wapi zaidi?
Okay.
Kwa hiyo huo ni mfumo wa ujanja. Na tunakwenda dini itakuwa zitakataliwa kabisa. Zitakuwa hazina nguvu, kwa sababu wewe angalia hali ya kijamii ilivyo sasa, madanguro kila kona, baa kila kona. Kwenye mitandao watu wanaongea wanavyotaka, watu wanafundisha mashuleni kama hivyo, watu wanafundishwa. Leo nani atabaki kuwa msikitini leo? Kwa hiyo itakuwa viongozi wa dini wafanye kazi ya ziada kweli kweli, lakini huko tunakwenda tuna ushindani mkubwa. Kwa sababu gani? Msingi ni mmoja tu, ule niliosema, dini zetu zimeshindwa, hatutawali, hatuna dola. Tungekuwa na dola sisi tungedhibiti, watu wote wangekuwa na nidhamu. Lakini kitendo cha Ukristo na Uislamu kupoteza nguvu za utawala duniani, hawa mabwana wakubwa ndio wanatawala. Unafikiri nani atakayekuwa na nguvu hapa? Wanafanya kila namna ya kutudhibiti na tumechemka. Ilitakiwa sisi wenyewe kama tuna maombi tuombe sana, lakini kiukweli tuna mazingira magumu kweli kweli, na hasa vijana wetu kama walivyosema hawaambiliki, hawaelewi. Mimi mwenyewe ni mwalimu wa madrasa, nafundisha watoto, lakini sasa hivi watoto 80% hawaende kusoma dini. Wale Wakristo au wale Waislamu wanakuja 10% tu.
Ndio.
Sasa jiulize, ikiwa 10% ndio wanasoma dini, 80% wako nje ya dini, unategemea baadaye itakuwaje? Dini zinakwenda kufeli. Dini zinakwenda kufeli vibaya sana. Kwa hiyo hapa labda tumuombe Mungu tu atunusuru, lakini hali Haiko sawa. Na ndio maana unasema hao wanaosema hamna Mungu. Kwa sababu kama leo mtu atasoma kwenye mfumo huu wa serikali, akasoma akapata degree, akapata kazi nzuri, ana mshahara mzuri wa serikali milioni kwa mwezi. Mimi shekhe nilosoma dini, sina mshahara, natembelea yebo yebo, maisha yangu magumu. Hivi leo kijana gani atatamani kuwa shehe?
Hapana.
Ikiwa leo shehe hana mshahara, hana maisha mazuri, hana gari. Na dunia leo imetawaliwa na matamanio. Leo mtu akisoma elimu hiyo ya kizungu, leo akienda shuleni amefaulu, amepata degree, anaweza kaajiriwa akawa na maisha mazuri, lakini angalia maisha ya viongozi wa dini walivyo. Sasa watoto gani watakao tamani leo kuwa viongozi wa dini baadaye? Kwa hiyo mfumo huu ulivyojengwa ni mgumu kwetu. Lakini angalia mfano nchi kama Saudi Arabia, shehe ana maisha mazuri, mshahara mkubwa kuliko hata rais wa Tanzania. Kwa hiyo Uislamu utakuwa na mantiki na utakuwa na maana. Lakini kwa mifumo iliyoratibiwa kama huko kwetu, dini hizi zinakwenda kuuawa kisaikolojia. Zitakufa. Ndio umesikia watu wanapandikizwa wao mashoga, wanapandikizwa mifumo inakuja mingi, makamari, mifumo yote ni vita hizi.
Sio kwamba labda vijana wa sasa hivi tunafikiria sana, tuna akili sana, ndio maana hatutaki hizo dini.
Hapana, si kweli. Hawafikiri sana, wanafikirishwa. Haya maisha unayoona wewe yametengenezwa tuishi hivyo. Hakuna kijana anapangilia maisha yake yalivyo hivyo. Hii ni program. Kijana tangia anasoma, ameratibiwa tangia chekechea, anafundishwa mpaka shule ya msingi, mpaka sekondari, mpaka anafanya degree, anatengenezwa kifikra na hawa watu ambao ni wataalamu huko duniani, ambao hawatumii nguvu, wanatumia nguvu ya knowledge kuwapanga watu, lakini mwisho wa siku wote mnaenda kwa jinsi wanavyotaka wao. Hiyo ndio maana the new world order, kwamba baadaye wakishatengenezwa hawa kizazi kipya hicho, wanasema kizazi cha mwaka 2000, hawaambiliki hao. Wakishakitengeneza hichi kizazi, sisi tuna kazi. Na mimi nina uhakika wakishakufa wazee wazee, umri wetu tukishaondoka ondoka, hivyo wanavyosema, kuna wakati mgumu sana.
Okay.
Kuna wakati mgumu kweli kweli.
Kuna taarifa zimekuwa zikitoka. Tulisikia taarifa za Ulaya na Marekani, makanisa watu wanayaacha tu, yani yamebaki empty. Ni kweli majengo yapo, yamebaki majengo. Tumesikia vile vile taarifa za Irani nako wanasema watu wameiacha misikiti na misikiti siku hizi inabaki empty. Na shida kubwa ni kwamba kwa Irani walisema sheria kali za Uislamu ndio zinafanya watu wauchukie Uislamu. Kwa Ulaya ni kwamba uhuru ulioletwa watu wameona mbona kama hakuna Mungu, ndio maana dini hivi zinashuka.
Ni kweli. Kwanza kwa upande wa Ulaya ni kwamba kwanza wenzetu tayari washakuwa na maisha mazuri. Wana hela, wana elimu, wana kila kitu. Kwa hiyo mtu akishashiba kumwambia kuna Mungu ni ngumu sana kuelewa. Ushafahamu? Sasa ndio maana Ulaya imefika mahali hapo. Wa Ulaya hawaendi kwenye makanisa wala kwenye misikiti. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu kwanza hali zao za maisha ni nzuri. Ukimwambia swala la Mungu hawezi kukuelewa vizuri. Na huko Irani unakosema wewe, tatizo ni hilo hilo tu. Wa Irani kabla ya mapinduzi ya mwaka 79 walikuwa wanaishi maisha kama ya Ulaya.
Okay.
Walikuwa wanawake wao wanatembea na vichupi barabarani, wanavaa majinsi. Ukaja utawala wa Kiislamu mwaka 79 wakati wa Ayatollah Khamenei, wakapindua wakaanzisha utawala wa Kiislamu. Sasa wale watu ambao wanaufili utawala wa zamani bado wapo. Kwa hiyo wanataka maisha yale yale yarudi.
Okay.
Kwa hiyo wale inawezekana labda kuna asilimia 20 tu ya watu wa Irani ambao wanataka ule mfumo ulioko wa serikali ya Kiislamu ya Jamhuri ya Kiislamu pale. Lakini asilimia 80 hawataki. Wanataka maisha ya kizungu, ndio tatizo hilo. Ndio maana unakuta msikitini hawaendi, wanataka waishi vizuri, wawe na maisha mazuri. Na ndio vijana wengi walivyo leo. Matamanio yao, awe na nyumba nzuri, awe na gari, awe na mwanamke mzuri, wanataka kuishi hivyo. Ukiwaambia kuna Mungu asionekana hawaelewi. Ndio tatizo lilokumba dunia hivi sasa. Na sio bahati mbaya. Na hizi serikali za ulimwengu zina harakati kubwa sana. Umeona kama huko Afghanistan, nchi ambayo inajaribu kuwadhibiti wanawake wavae vizuri, unawekwa hata vikwazo haki za binadamu.
Okay.
Unavunja haki za binadamu. Mwanamke atakiwa awe na uhuru wa kuvaa anavyotaka, kutembea uchi, aonyeshe maumbile yake. Kama unavyoona kwenye mitandao leo wanawake wanavaa, wanavaa uchi. Dunia inataka watu wakae hivyo. Sasa leo mwanamke wako anavaa vizuri, anajifunika mpaka anaonekana macho, dunia haitaki. Ndio maana kuna nchi zingine kama Ufaransa, mwanamke akivaa ile nikabu anapigwa faini ya euro 60,000. Kama faini.
Okay.
Kwamba dunia haitaki mambo yao, yanaona kama ni ya kizamani. Sasa hapo ndo kuna subira sasa kwa watakatifu kama Biblia inavyosema. Hapa sasa hilo swala kwetu sisi linataka uvumilivu na utakatifu. Lakini kama nilivyosema, sababu ni moja tu. Hatuna dola za kuweza kudhibiti. Kwa sababu mimi hata nikisema leo watu wavae vizuri, sina serikali.
Okay.
Sina amri, atanisikiza nani?
Lakini ngoja, serikali zinaundwa na watu kama nyinyi, kama mimi na wewe.
Wewe hapo ni kiongozi wa dini na kuna viongozi ambao ni wa dini nao wapo serikalini na wenyewe ndio wanakaa wanatunga hizo sheria. Kwani si wao, yani mifumo hii ambayo watu ambao wapo wametoka kwenye hizo hizo dini, hao ndio watoto wa madrasa, sasa hivi wapo serikalini, ndio hao baadaye mnakuja kuwaita mafisadi, mara baadaye wanatunga sheria ambazo za kidunia zaidi, lakini si wametoka humo kwenye dini, unakuta wametoka kanisani, ni wale wale watu ambao wa kanisani na wa misikitini ndio hao ambao wanaenda kutunga sheria.
Ni kweli wametoka kwetu lakini sio wa kwetu, kama Biblia inavyosema. Walitoka kwetu lakini sio wa kwetu. Yaani hawa sasa hivi washatengenezwa kuingia kwenye mashule na wamepikwa, akili zao zimenolewa, ule mfumo ndo waliouelewa na ndio mfumo unawapatia ugali kule. Sasa huu wa kwetu hauna ubwabwa na ugali.
Okay, Sheikh, kwa wewe unavyoonaga hizi dini zina faida gani basi? Yaani uwepo wa dini kuna faida gani wewe ukiangalia wewe kwa jinsi ulivyosoma ulivyoona, na sasa hivi tupo kwenye mfumo ambao watu wanataka waseme hakuna Mungu, wengine wanasema kuna Mungu lakini sio Mungu wa hizi dini. Unafikiri hizi dini, yani kama mifumo Uislamu, Kristo, Uyahudi, kuna faida gani kuwa na hizi dini?
Kwanza hizi dini faida kubwa hasa ni akhera, sio duniani.
Okay.
Yaani hapa duniani faida ya dini hasa ionekana, lakini kama dini zinapewa nafasi zinatawala. Ndugu mtangazaji, kuna baadhi ya nchi ambazo sheria za Kiislamu zinatawala kama si zote.
Ndio.
Kwa mfano, nikupe mfano hata hiyo Saudi Arabia ninavyokuambia, mtu anaweza akaacha fedha hapa na hakuna mtu anagusa. Au unafika muda wa swala utakwenda msikitini, maduka yako wazi.
Okay.
Hakuna mtu anaiba. Watu wametengenezwa. Hapo dini zimesaidia tu kurekebisha watu. Ushafahamu? Na baadhi ya nchi kama Saudi, ukienda kama Omani, nchi za baadhi ya nchi, ukifika maeneo mengine watu wana hata wizi hakuna. Watu wamekaa, lakini nao wanahama huko sasa.
Okay.
Saudi Arabia sasa hivi pombe, zamani ilikuwa ruhusiwa kunywa pombe, sasa hivi pombe zinaruhusiwa na serikali. Wanawake zamani walikuwa ruhusiwa kutembea bila kuvaa vizuri, sasa hivi Saudi Arabia kutembea mwanamke bila hijabu ni ruksa.
Okay.
Pombe zinaruhusiwa sasa hivi, mipira sasa hivi imeanza kuruhusiwa Saudi Arabia. Mtu kuwa na girlfriend, boyfriend imeruhusiwa sasa hivi. Kwa nao wanahama sasa kutoka huku kwetu kwenye dini, wanaenda kule magharibi.
Okay.
Ambao sisi tunasema kwenye uharibifu. Ndio kama tunasema ndio hivyo hivyo dunia inahama huko kwenye dini sasa. Kwa hiyo sisi faida kubwa ni kule.
Ahera.
Lakini na kila mmoja sasa jitahidi yeye na familia yake kwanza. Kila mmoja ajaribu kucontrol familia yake, aifundishe vizuri kwamba jamani, hali tunakoenda huko sio. Lakini sisi target yetu kubwa ni kule akhera. Lakini tukipata nafasi hapa duniani, mkatupa nafasi, tutawarekebisha watu watakaa vizuri. Lakini nafasi hiyo bahati mbaya hatuna. Kwa kama hatuna nafasi hiyo, tutumie nafasi hii tuwajenge watu kwa ajili ya kesho akhera. Kila mtu mmoja yeye na familia yake ajijenge mwenyewe, kwa sababu wewe kama unamwamini Mungu usiyemuona, basi acha dhambi, acha kuzini, acha kunywa pombe, acha mabaya, ndicho kinachotakiwa ufanye hicho. Tutasema nini zaidi ya hapo? Zaidi ya hapo hatuwezi kumlazimisha mtu wewe nenda kaswali kwa nguvu. Hakuna, huwezi kusababisha. Hata mwanao huwezi kumlazimisha akaswali kwa nguvu.
Na ndio hicho nitaka nije niseme, kama nyinyi mlisoma madrasa, sasa hivi nasema madrasa watoto wafike. Watoto mara nyingi hawana maamuzi, wazazi ndio maamuzi yao. Inawezekana wazazi nao wameona hicho kitu hakina faida.
Kabisa. Hakina faida. Na ndio maana nakwambia kwa mujibu wa wazazi. Mimi ninavyokuambia, mimi kwenye madrasa yangu watoto wanalipa ada shilingi 3000.
Okay.
Mfano. Hiyo ni mtoto kama mfano.
Okay.
Lakini shuleni kila siku mtoto akienda anaambiwa alipe shilingi 1000 na analipa, mzazi analipa.
Ndio.
Lakini nikimwambia alipe shilingi 3000 kwa mwezi, wazazi wasema hawana hela. Dini ni biashara. Umesikia kauli zao? Hivi dini wanaitaka kweli? Unafikiria kwa maneno haya? Ni kwamba dini haitakiwi. Ikiwa shilingi 3000 kwa mwezi mzazi hawezi kulipa, ila shuleni kila siku 1000, 2000 anampa mtoto. Wewe unafikiri hapa dini inatakiwa kweli?
Okay.
Kwa hiyo tunalazimika sasa sisi, kwa mfano si walimu sasa, tujitolee baadhi ya madrasa watoto wasome bila hata ada, ili wengine wasibaki nje waache kusoma dini.
Okay.
Kwa sababu kuna kuhama kukubwa kutoka kwenye dini kwenda huko nje. Na ndio maana tukasema hapa lazima nguvu ya ziada iwepo ya wazazi na mashehe waongee sana. Hali mbaya kwa lugha nyingine.
Okay.
Kwa hiyo kama swali lako la msingi, dini hizi zina faida gani? Zina faida kule akhera. Kwa dunia tunaoishi sasa hivi. Faida nyingi ni kule, hapa hakuna. Hapa mtihani.
Okay.
Ngoma ishakuwa ngumu, Waswahili watoto mjini wanasema. Kwa hiyo jitihada za msingi zinatakiwa. Na jambo lingine, serikali inatubana sana.
Okay.
Watoto sasa hivi wanasoma mpaka saa 12 kwa darasa la 7.
Okay.
Wanakaa shule mpaka saa 12 wanatoka shule. Hivi watasoma dini saa ngapi unafikiri? Muda wa kusoma dini hawana. Ina maana mtu akishafika sekondari tu darasa la 7 dini hasomi tena. Tunashukuru serikali sasa hivi imeleta mfumo mzuri kwamba kuna masomo yanaanza katika syllabus mpya serikali, kutakuwa na mambo ya IDK na somo la dini linafanywa kuwa masomo.
Ndio.
Pengine hiyo itasaidia vizuri kidogo baadaye.
Mifumo hii. Kwa hilo ni wasifu kidogo kwamba somo la dini sasa litafanywa kwa somo maalum kuanzia 2027, silabasi mpya, watoto watasoma dini shuleni. Hiyo kidogo itatusaidia, lakini bado kwa sababu ni swala la hiari, mtoto anaweza hata asisome somo la dini na wala isimuathiri chochote na akaendelea na masomo yake. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, ndugu mtangazaji, hali ya ulimwengu ilivyo ni kubwa na ni ngumu sana kwetu sisi watu wa dini. Lazima tusimame kukemea, tuendelee kukemea, tusikae kimya. Pamoja na ugumu wote, hatuwezi kusema tulale tusubiri tu eti Mungu afanye. Hapana, Mungu anataka wewe mwenyewe ufanye kwanza. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba jitihada za makusudi zinatakiwa hasa kwa wazazi na walezi wa watoto na maimamu wa kama mapasta, maaskofu, mapadri, hao wote wana dhamana. Wafanye kazi ya ziada ya kuwahimiza waumini wao, lakini kusema kweli watu hawaambiliki hivi sasa.
Okay, labda shehe wangu kwa kumalizia hapo, tumalizie tu juu ya hasa mada yetu kubwa ambayo ilikuwa tunasema dini hizi za Uislamu, Ukristo, Uyahudi, dini za Abraham ni dini za kutungwa, si dini za kweli ambazo labda Mwenyezi Mungu alikuwa anazitaka.
Kwanza hao wanaosema hivyo ni wapinzani wetu. Kusema dini za kutungwa, hao ni wapinzani wetu, wana haki ya kusema hivyo. Na sisi tunasema hivi, wasiokuwa ndani ya dini hizo pia ni zao zimetungwa. Za kwetu za kutungwa, za kwao katunga nani? Mbona wao wanazo? Kwa hiyo kusema kwamba dini hizi zimetungwa, sisi hatuogopi. Hata Muhammad kaambiwa katunga Qurani, Yesu kaambiwa ile Injili katunga, mitume ameambiwa hivyo. Kwa hiyo leo wasiposema hivyo itaonekana hizi dini za uongo. Kwa hiyo lazima waseme hivyo. Wasema zimetungwa sawa, lakini sisi tunatakiwa tujibu kwamba hazijatungwa, kutoka kwa Mungu aliumba mbingu na nchi. Sisi ndio imani yetu, na maana sisi ni waumini. Kwa hiyo wewe usiogope kwamba dini zimetungwa. Ukaona mbona watu wala hawakutukani. Yale ni maoni wanatoa. Kwa hiyo kazi yetu sisi tunatakiwa tuwajibu. Ukisema dini za Ibrahimu ndio, lakini Ibrahim katumwa na Mungu. Mwisho wa siku ni dini ya Mungu vile vile.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.